Si hapa tuko Meru? Mimi nitarudi hapa Meru kwa mambo ya maendeleo ingine, na tumekubaliana the next city ya Republic of Kenya ni Meru, si ndio? Si ndio? Na tumekubaliana hapa Meru tunajenga hospitali hapo hapo. Nimeweka pesa ya kuinua hiyo hospitali ilikuwa chini. Hapa Meru kuna barabara ya bypass hapa. Tunataka hii msongamano iko mingi hapa kwa barabara hii, iko msongamano kubwa. So tumesema tunataka kuweka bypass na tuko na pesa shilingi bilioni 3 ya kuwajengea bypass. Tunangojea mambo kidogo kidogo, contractor akuja hapo. Nyinyi mnajua vile vile tumekuwa na matatizo hapa Nithi Bridge, si ndio? Hapo Nithi Bridge imetusumbua. Sikizeni sasa, contractor yuko tayari. Mimi nakuja na contractor hapa maybe in the next one month ama so, ama nikichelewa kidogo nitatuma huyu fireman akuje, si ndio? Hiyo bridge tunataka tuitengeneze upya. Tumeweka pesa bilioni 7 ya Kenya ya kutengeneza hiyo bridge. Alafu kwa sababu watu wanazidi kuongezeka na huku pia barabara iko na msongamano mkubwa. Kutoka pale Makutano tulipeleka barabara, sasa tumefikisha hiyo barabara Marua kule Nyeri. Lakini vile vile hiyo dual carriageway ya kwenda Nyeri kutoka pale Makutano, pia tunataka kuweka dual carriageway kutoka Makutano ikuje Embu, ikuje Chuka, ikuje Meru, iende mpaka Maua. Mnasema tujenge dual carriageway ama mnataka kutembea na hiyo barabara vile ilivyo? Tupanue ikuwe leni nne kutoka kule Makutano. Hebu nione wale wanasema tupakue, tufanye public participation. Bas. So hiyo mningoje before the end of this year, mimi nitakuja hapo kuanzisha hiyo barabara, kwa sababu tunataka kudevelop Kenya. Mmesikia tayari tumeanzisha ile barabara ya kutoka Nairobi kwenda mpaka kule Mau Summit, kupanua iwe leni nne. Hiyo barabara tutamaliza before June next year, naendelea saa hizi, na tumesema tunajenga dual carriageway zingine kilomita 2,800. Tumesema vile vile tunajenga barabara mpya za Kenya another 28,000 kilometers, kwa sababu bado tuko na matatizo ya mabarabara all over the place. Tumesema katika hiyo mpango yetu ya 5 trillion tunaweka umeme, bado tuko na matatizo ya stima, tunaongeza stima 10,000 megawatts, na tumesema tunaweka pesa 1.5 trillion ya mambo ya irrigation, ya mambo ya dams, ya mambo ya water harvesting, ndio tuweze kuambia njaa bye bye na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele kwa exports ya ile mazao yetu. So we are transforming this nation and we have the plan and we are developing the resources to make sure we actualize it. Now you will be part of that plan.